Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Mashimo, mchungaji wa taifa, Nabii Ufufuo. Nimesikitishwa na kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kibali kwa Waislamu cha kufanya sensa ya kuhesabu wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari na walimu ambao ni Waislamu. Je, Waislamu hawana misikiti? Hawana madrasa? Kwa nini wasifanye jambo hilo kwenye misikiti yao? Kwa nini wasifanye jambo hilo kwenye madrasa zao? Why kwenye shule? Kwanza kabisa serikali ijue haina dini. Kwa nini serikali itoe kibali cha kufanya sensa ya dini kupitia shule za serikali? Jambo hili linanipa ukakasi. Kuna siri gani nyuma ya jambo hili? Ninaiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wa juu, ninayo imani hizi habari sio sahihi. Haingii akilini. Serikali ambayo haiongozwi na dini wala misingi yake haipo kwenye dini, leo mnatoa kibali eti Waislamu wakahesabu wanafunzi wa shule za msingi, shule za sekondari pamoja na walimu wao, ili wajue ina walimu wangapi Waislamu, ina wanafunzi wangapi wa shule za msingi ambao ni Waislamu, ina wanafunzi wa sekondari wangapi ambao ni Waislamu. Hii ni sensa. Je, Waislamu hawana misikiti? Hawana madrasa? Kwa nini wasiende kuhesabu msikitini? Kwa nini wasitumie nyumba zao za ibada? Kwa nini wasitumie shule za Kiislamu kuhesabu watu wao? Naiomba serikali, mimi kama mchungaji wa taifa, wafute haraka sana jambo hili, wafute na kuondoa kibali hicho. Mungu awabariki, Mungu awainue. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, mkipenda munite mchungaji Ufufuo. Sijapendezwa na kibali hicho. Shalom, shalom.